The Bantu.
Wakati mtoto anakuletea habari kwa bwana mzee, mimi nataka pia kuingia ama kufuata nyayo, mapokeo yako wewe kama baba yalikuwaje kwa mara ya kwanza?
Yeah.
Mara ya kwanza sikufurahiwa kwa sababu haso za muziki sisi tunazijua.
Uzoefu nao.
Yeah.
Tuna uzoefu nao. Sasa sikufurahiwa na nilikuwa sikutaka kwa sababu jinsi ambavyo mimi nilivyompa masomo nilikuwa natarajia labda angekuwa na kitu tofauti.
Yeah.
Umeona, angekuwa ana ubunifu wa jambo lingine tofauti. Lakini baadaye yeye mwenyewe tu anang'ang'ania, anasikiliza, namwambia bado. Nasikiliza production yake, naambia bado hujafikia. Lakini imefika mahali nikasema sasa hivi kidogo unawiva.
Yeah.
Ila uzuri sasa mimi nilikuwa nikimpa maelezo na yeye anayafuata.
Okay.
Na nilimwambia kwamba, nikamwambia ukitaka muziki ujue vizuri basi changanya, hata kama ni producer, lakini kuja kwetu kwenye live kwanza. Ujue vyombo, labda unajua na muziki wengi wa Bongo Flava keys zinawatatanisha.
Nasumbua.
It's not, yeah.
Yeah.
Akienda yeye najua anaenda studio, anatengenezewa beat, kamaliza.
Kamaliza.
Yeye mwenyewe anaona kwa sababu yeye ni producer.
Ni producer.
Akimwambia bwana imba, hata anapoimba hapaeleweki. Lakini sasa hivi yeye mwenyewe anajua kwamba mimi na uwezo wa kuimba labda A au C au G, kwa sababu kwenye zile note kuna A B C D U mpaka huko Z huko.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inatakiwa ni wewe ujue kwamba magita yanapigwaje, kinanda kinakuaje au nini kinakuaje.
Yeah.
Kipigwa tu mimi najua mimi niimbe vipi. Sasa wengine hawajui.
Okay.
Kwa hiyo alipofika hatua sasa hivi yeye ana play part kama tatu. Yuko kwenye Bongo Flava, lakini kwenye dance yupo kidogo na kwenye producer yupo.
Yeah. Okay.
Kwenye dance yuko na Jose Mara, yuko
Ah.
Oh.
Mapacha. Kwa hiyo kule kunamsaidia yeye kujua vitu vingi.